Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Mambo manne ambayo kwamba yanayokula mema ya kiumbe. Mambo manne ambayo kwamba yanakula mema, yanakula thawabu. Kheri unazozifanya, mema unayoyafanya yanamegwa, yanatafunwa na haya mambo manne. Ni yapo mambo mengi tu, zaidi ya 30 ambayo kwamba mtu akiwa anayafanya hana kitu, pamoja na kwamba atafanya kheri, atafanya wema, lakini yale mema yake yanamegwa na kumezwa na kumuunwa muunwa, yanakuwa hayana athari yoyote. Na ndio maana muda mwingine mtu utakuta anasali, anafunga, anatoa sadaka, anafanya mema kwa jirani yake, ni mzuri kuishi kuchanganyika na wenzake, lakini daraja yake utakuta haiongezeki wala haizidi. Na matendo mema kawaida ilivyo, kadri unavyozidi kuyafanya na wewe unazidi kuongezeka daraja. Na ndiyo maana ya imani. Imani inazidi na kupungua. Imani ya viumbe wawili wazito, majini na binadamu, imani yao inaongezeka na kupungua. Imanu thaqalain. Ukiwa mtu unafanya matendo mema, imani bila shaka inaongezeka, lakini ukiwa mtu unafanya matendo mabaya, imani inashuka chini. Na hayo madhehebu yetu Ahli Sunna wal Jamaa kwamba imani, al-imanu yazidu wa yanqus, al-imanu yazidu bitaa wa yanqusu bil ma'siyah, inaongezeka kwa kufanya matendo ya kheri mengi na inapungua. Haoni mtu athari ya ibada, haoni mtu ladha ya ibada, haoni mtu utamu wa ibada, kwa sababu imani haizidi. Hata kama anafanya matendo mema, pengine yale mema yanamegwa, yale mema yanatafunwa. Miongoni mwa vitu matendo ambayo kwamba yanafanya mtu mema yake yakamegwa asione athari ya ibada, haya manne tutakayoyataja. Mojawapo, mdomo usiwe mchafu. Mdomo wako, mdomo wangu usiwe mchafu, mchafu kwa lolote. Mdomo wako uhadhir na Allah. Mdomo wako ujitahidi maneno yake yawe ni Allah, maneno yake ni maneno yake yawe ni Mtume Muhammad, maneno yake yawe kila kitu ambacho kitakachokufanya wewe kinakukurubisha kwa Allah. Ad-dunya mal'un, ad-dunya mal'unatun, mal'unun ma fiha illa dhikra Allah wa ma wala. Mtume Mwenye sallallahu alaihi wasallam anasema dunia yote imelaaniwa, maana yake Mungu hana haja nayo, na kila kilichokuwa ndani ya dunia Mungu hana kaimu nacho. Anataka wewe jini au binadamu ufanye ibada akakulipe thawabu na malipo. Kila kilichokuwa ndani ya dunia ambacho hakikufanyi wa mawalahu. Nini maana ya mawala? Kila kitu ambacho hakikufanyi ukawa karibu na Mungu ndio walahu. Ukifanya haupati thawabu ndio walahu. Hiko nacho hakina maana. Kwenye mdomo wako uwe hivi hivi, yani maneno yatakayotoka kwenye mdomo yasiwe machafu. Isiwe katika mdomo wako mamako, babako, isiwe mara umetoa tusi fulani, mara umetoa kitu fulani, mara umezungumza neno fulani, pengine ni yako uchekeshe, pengine ni yako waliokuwa pale wakusifia unajua kuongea, pengine ni yako uashirie kwa video yule, yule anakuja, hebu tumsikilize kwanza yale maneno machafu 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 machafu. Moja wapo. Tena ubaya wa haya maneno yanayotoka toka bila kudhibiti mdomo wako, mpaka motoni utawakera watu. Watu wana adhabu ndani ya moto, watu wanaumia ndani ya moto, watu wanapata maumivu na uchungu ndani ya moto. Wewe kwa sababu ya maneno yako machafu uliyokuwa unazungumza bila kutahadhari, bila kuwa makini na ulimi wako na kinywa chako, utakuwa unawakera ndani ya moto. Ndio maana Mtume katika riwaya Ibn Abi Dunya akasema, arba'atun yu'dhina ahla an-nari fi an-nari ala ma bihim min al-adha yas'auna baina al-hamimi wal-jahim yad'una bil-wayli wat-thubur.
Rajulun yasilu fuhu qayhan wa daman, rajulun yasilu fuhu qayhan wa daman, fayuqalu lahu ma balu al-ab'ad qad adhana ala ma bina min al-adha, fayaqulu inna al-ab'ada kana yanzuru ila kulli kalimatin qadi'atin khabithatin fayastalidhuha kama yastalidhu ar-rafatha. Maneno machafu ukiwa kwenye soko, ukiwa kwenye duka lako, ukiwa kwenye sehemu yako, ukiwa kwenye sehemu yako, maneno machafu, kuchochea, kuongeza, kushindilia, kushibisha, maneno machafu kwa maneno, kwa vitendo. Maana hadithi Mtume anasema katika miongoni mwa watu wanne, mmoja, kipengele chetu, maneno machafu, atakuwa anawakera watu ndani ya moto wa Jahannam. Watu wanakunywa maji ya moto, lakini maji ya moto gani? Ya raha. Faqataa am'aahum, maji ya moto ukinywa, au yaliyokuwa ndani, matumbo ya ndani yote yanakatika katika, maji ya moto yote yanakatika katika, kwa sababu ya kuumia, kwa sababu ya uchungu. Tena huyu mtu atakuwa anakwenda yasaa baina al-hamimi wal jahim, anakwenda huku kwenye maji ya moto anakunywa, anarudi huku anatumbukia ndani ya moto, anaenda huku anarudi, ananadi, anaita kwa sauti ya wewe ya Mungu, naangamia Mungu, naangamia Mungu. Mtume akaendelea kumsema akasema, rajulun yasilu qayhan wa dama, huyu mtu utakuwa mdomoni kwake unachuuzika usaa na damu, usaa unamchuuzika na madamu yanamtoka kwenye mdomo. Jambo gani alikuwa anafanya? Watu wa motoni kusema, huyu mbona anatokea huyu, sisi tuna adhabu alafu bado anatokea kera huyu. Akasema kwamba jamani, mimi ninakukereni kwa sababu mimi nilikuwa hivi, nikiwaona watu nataka raha, nikiwaona raha watu nataka sifa, nalitafuta neno chafu chafu baya baya nalizungumza. Andhuru ila kulli kalimatin, kila neno khabitha chafu, kabiatun baya. Tena akizungumza yeye yastalidhuha kama yastalidhu rafatha, yani anaona raha kama mtu anavyostarehe akifanya tendo la ndoa na mkewe. Rafatha, yeye ndio anaona raha tu. Wewe unavyostarehe kufanya tendo la ndoa na mkeo, na yeye ndio anaona raha ile, kutafuta maneno machafu awazushie watu, awazungumzie watu vibaya. Na ndio hadithi nyingine ikaja, albadhau walbayanu shu'batani min shu'abi nifaqi. Albadha, maneno machafu mabaya, unazungumza maneno mabaya ukiwa na mkeo, ukiwa na watoto wako, ukiwa kijiweni, ukiwa kwenye kibaraza, waliyadhu billah. Sasa hivi imekuja ile mpaka katika nje ya misikiti, mbaya zaidi, akbah wa akbah, mpaka ndani ya misikiti watu wanashinda kuchunga midomo yao. Misikiti ya Allah, unapozungumza unazungumza nini kinakupendezesha kwa Allah? Allah atafurahi kwa unachokizungumza, ndio kinachotakiwa. Haijajengwa misikiti kwa sababu ya porojo, iwe ndani iwe nje, maneno kuyachunga. Albadhau walbayanu, bayanu maana yake ni mafadhili mabaradhuli. Mtu kafanya jambo lake usiku, jana, majuzi, wiki iliyopita, mwezi uliopita, anakuja na mbele za watu, jamani, fulani yule, fulani yule alipokana kaka mimi nimepita na fulani na fulani na fulani, nimetembea na fulani na fulani na fulani, hiyo ipo kadha, hiyo ipo kadha. Yani yale maneno ambayo kwamba machafu, Mungu amekustiri wewe, Mungu amekustiri wewe, unajifichua, unajikashifu mwenyewe. Tunafanya maovu, tunafanya maasi, tunafanya madhambi, lakini angalia Mungu anavyotupenda. Hakuna Mungu kama huyu, hakuna. Alhamdulillah, anatupenda. Tunafanya maovu asubuhi, mchana, usiku, kila ametustiri. Wewe unaenda mbele za watu unajikashfu, unajifungua, unasema mimi nimefanya 1, 2, 3, 4, 5. Mtume anasema huyu ana unafiki ndani ya moyo wake, ana maradhi. Riwaya nyingine Mtume akasema hivi, kullu ummati muafa illa almujahirin wa inna min almujaharati an ya'mala rajulu bil-layli amala thumma yusbihu yakshifu satra Allah wa qad bata yasturuhu rabbuhu thumma yusbihu yakshifu satra Allah alayhi. Riwaya nyingine, watu wote madhambi yao wanasamehewa kwa haraka haraka, lakini kuna huyu mtu Mungu madhambi yake hata kama atamsamehe, lakini sio kwa haraka haraka. Kwa nini? Amefanya mambo yake machafu kama ya uzinzi, kama ya ubaya, halafu ana watu wake maalum, kama kwenye mitandao, kama kwenye simu, ana watu wake maalum, kama nyumbani kwake, kama barazani kwake, kama wapi, ana watu wake maalum, kama anakutana baa, kama anakutana wapi, makasino, ana watu wake maalum. Ana jamani, mimi nimefanya 1, 2, 3, 4. Mtume anasema huyu kwanza kusamehewa kuna shida, ni vigumu sana kusamehewa.
Hata kama atasamehewa kwanza mpaka wapite wengine wasamehewe, alafu ndio atakuja huyu. Kwa nini? Maneno machafu, albadhau walbayan, miongoni mwa matendo ambayo kwamba yanatafuna mema, yanatufanya tuchelewe kuwa katika hadhara ya Mungu, yanatufanya tuwe chini, tuchelewe kuwa karibu na Allah. Mengi, mojawapo mdomo, maneno machafu. Lolote jambo chafu unalijua wewe, utaona haya kulisema ndio chafu, utaona haya watu wasilisikie duniani ndio chafu hiyo baya. Kwa nini unaona haya? Usiliseme, usilizungumze, unapata dhambi, unamung'unya thawabu zako, unazifanya thawabu zako zinamegwa. Jambo jingine katika mambo ambayo yamekula mema, la taghtabu almuslimina wala tattabi'u awratihim fa innahu man yattabi' awrata akhihi almuslimi yattabi' Allahu awratahu wa man yattabi' Allahu awratahu yufdihuhu walau kana fi jawfi baitihi. Riwaya Imamu Tirmidhi, Mtume anasema usipende kusengenya sengenya na usipende kufuatilia aibu aibu za watu, usipende hivyo. Kila mtu ana aibu yake. Tuna maibu mengi sana, tuna maibu ya mdomoni. Tena midomo yetu ingekuwa inanuka, kama ingekuwa kila ukifanya maasi kwenye mdomo, mdomo unanuka, basi ingenuka midomo. Hizi tupu ndio siseme sehemu za siri, wal iyadhu billah, hazitamaniki kabisa. Lakini wewe usianze kumfuatilia mtu. Ndio maana Mtume akasema la taghtabu muslimin, msiwasengenye Waislamu wenzenu. Hapana, kusengenya jambo la pili, usipende kusengenya sengenya. Wala tattabi'u awratihim, na wala usipende kufuatilia aibu zao. Yule kafanya hivi, huyu kafanya hivi, yule kafanya hivi, unakaa yule kafanya yule kazi yake hivi. Haitakiwi. Muislamu mwenzako, kwa nini? Chunga neno zito kwenye moyo wako, kalimatu tauhid, la ilaha illa Allah, na karina yake Muhammadur Rasulullah. Analo huyu, usimseme, hapana, wala usimseme vibaya. Na ukiona kuna jambo anakosea, anaenda vibaya, simfuate, mfuate, mfuate. Huwezi kumwingia, ana nafasi, ana cheo, kiongozi, unayo kweli imani, kaa pembeni, mwombee dua kwa Allah, si kweli? Lakini wanaona jamani, fulani kwani vipi jamani? Imam Ghazali akasema kuna ghiba kusengenya kwa baadhi ya wanawazuoni wanasengenya kiujanja ujanja, utaona wamekutana wenyewe, Allahu yahdi fulani, jamani, Mungu amuongoe mtu fulani. Ukisema amuongoe mtu fulani, maana yake watu wataanzisha kafanya nini? Moja hiyo, yuko hivi, yuko hivi, wewe ndio umeanzisha nao ghiba. Mungu amuongoe, amuongoe mbele za watu, kaa pembeni, muombee dua. Kusengenya sengenya. Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja alipokuwa amekaa na Mama Aisha radhiallahu ta'ala anha, akaja Safia binti Huyai, mke wake Mtume. Mama yetu Safia alikuwa mnene, sio inavyosema, mnene mfupi. Mama Aisha radhiallahu anhunna, yeye alikuwa mwembamba. Alipokuwa amekuja Safia, Mama Aisha akamuona anakuja, riwaya Imam Tirmidhi, akamwangalia, alafu alipokuwa ameongea na Mtume akaondoka Safia. Mama Aisha akamwambia Mtume, ya Rasulullah, hasbuka min Safia kadha wa kadha, hasbuka min Safia kadha wa kadha. Unaona huyo Safia mwenyewe alivyo kifupi. Imamu Nawawi katika Al-Adhkar aliposherehesha hadithi akasema, qala al-ulama tani qasirata. Mama Aisha aliposema Mtume yupo kadha kadha kadha, alitaka kusema kadha kadha anakusudia nini? Lakini Mama Nawawi akasema Mama Aisha alikuwa anamaanisha Safia mfupi mfupi. Mtume pale pale akambadilikia akamwambia Aisha, laqad qulti kalimatan law muzijat bima'i al-bahri laghayyarathu. Aisha umesema neno baya. Aisha, neno gani? Mkewe habiba wake kipenzi chake mwenyewe alikuwa akimuita Humaira, kampenda mpaka kamta jina la upendo la kimapenzi Humaira, chekundu chekundu changu na kipenzi, lakini kakusema hapo hapo kambadilikia neno gani Aisha? Wallahi Aisha umesema neno baya. Lau hili neno tulichukua tulitumbukize ndani ya bahari, bahari kama bahari, na maji yake chumvi, ladha yake ya chumvi, rangi yake ile inayojulikana, harufu yake ile inayojulikana. Hili neno tu mfupi tulitumbukize, hili neno litabadilisha bahari yote. Neno gani mfupi? Wewe mimi je, waliyadhu billah, yuko hivi yuko hivi yuko hivi, kwani hana mema huyo? Taja mema yake.
Wallahu tabaraka wa taala yaqul wa huwa asdaqul qailina jalla jalaluhu wa idha quri'a alquran fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Matendo yako mema ndio yatakufanya ukawa karibu na Allah, na Allah ndiyo rafiki ambaye kwamba wa kudumu. Kule kufanya mema ndio kunakufanya ukawa karibu na Allah subhanahu wa ta'ala. Rafiki wa ukweli ni Allah, na kiumbe wa maana ni mtume wetu Mtume Muhammad, ambaye kwamba yupo na wewe kaburini, yupo huyo ardhul mahshar, siku ya kufufuliwa yupo huyo, peponi yupo huyo, na yeye wa kwanza ni Mtume Muhammad. Mafundisho haya tunayapata kupitia kwa huyu mtume wetu Mtume Muhammad. Akisema neno mtume tulikamate, tuling'ang'anie, na huku ndio kushikamana khalis na mtume wetu Mtume Muhammad. Tunaposema jambo la tatu katika mambo ambayo kwamba yanatafuna thawabu tulizozifanya zilizokubalika, ukifanya jambo lako usipende kusifiwa. Almannu, almannu, mannu. Nini maana ya mannu? Mtume amefasiri almannu, almannanu alladhi la yu'ti shay'an illa mannatan, bimannan. Nani man? Ya ayyuhalladhina amanu la tubtilu sadaqatikum bilmanni wal adha kalladhi yunfiqu malahu ri'a an-nasi wala yu'minu billahi wal yawmil akhir. Biman. Mungu anasema nyinyi ambao muamini msiharibu thawabu zenu, hiyo unaharibu mema. La tubtilu sadaqatikum bilmanni, kwa kusimulia, wal adha, na kumkera mwenzako, unamkera. Mfano wake unakuwa kama vile umefanya ria, hakuna faida yoyote. Ndio Mtume akamfasiri almannu, almannanu alladhi la yuti shay'an illa mannata, akawa kitu isipokuwa akasimulia. Akimsaidia mtu kasimulia, akimpandisha mtu kampandishia na mlipia kodi kamsimulia kwa watu, peleka mchango wake kasimulia. Man tofauti na hamasa, vitu tofauti. Man tunazungumzia man ni nini maana yake? Ibn Kathir akasema yote ili yuqala annahu karimun, unapotoa ili watu waseme yule mkarimu yule mbaya, yeye akasema hivi, kila mtu kafasiri kivyake. Yule mkarimu yule unataka hivyo, yule mkarimu yule unataka hivyo. Tena bora zaidi wewe ukitoa kama alivyosema Mtume, tena utakuwa katika kivuli cha arshi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa rajulun tasaddaqa bi sadaqatin fa akhfaha hatta la ta'lama shimaluhu ma tunfiqu yaminuhu, kinayatun an kitmani sadaqa, ndio maana hadithi. Mtu ambaye ametoa kitu chake, kulia umetoa, kushoto au juu, maana yake ni hakuna macho, hakuna miguu, wala hamna wapi, wala hisia kwenye mikono. Lakini maana yake Mtume anakufundisha siri siri, kimya kimya. Tena zuri zaidi kwa wewe, baina wa bainak Allah, baina wa bainak Allah, kati yako na kati yako, hapa kati kuna Mungu ndio anajua. Alman, unatoa kitu ili watu wakusifie. Yaani kila utakachokifanya unataka watu wajue. Sababu zinaondoka, hamna kitu. Siku ya kiyama kusema nilimpa fulani, nilimpa fulani, nilimpa fulani. Mungu ameziondoa kwa sababu ulikuwa unafanya hivyo, unataka sifa kwa watu, na Mungu hataki mambo hayo. Mwenye haki lillah alminna wa lirasuli, mwenye haki ya kusimulia ni Allah na Mtume Muhammad. Wanazo haki. Mtume ametutoa katika yeye, ametoa katika kitu cha upotovu, na Mwenyezi Mungu ndiye ametuumba, amekupa mdomo, amekupa macho, amekupa riziki, amekupa afya. Allah yeye ndiye ana haki ya kumsimulia, nani mwingine? Lakini unaposema unatoa kitu alafu unataka watu wakusifie, kibaya sana. Alman mbaya, alman kujisimulia, yani kujisifia, ukitoa kitu utakosifiwe. Jambo jingine katika mambo la mwisho, tusidharau. Yani kila jambo lolote la kumkera Mungu tusilidharau lolote. Na Mwenyezi Mungu akiona kuna ukweli ndani ya moyo, Mwenyezi Mungu atatupa taufiki. Mungu anaangalia kwenye moyo, aangalie sehemu nyingine. Akiona Mwenyezi Mungu mimi kweli nina nia ya dhati, nisiwe muongo, Mungu atanipa taufiki. Kwa nini asinipe? Kwa nini? Akiona Mwenyezi Mungu kweli mimi nina nia ya dhati, sitaki niangalie mauchafu uchafu kwenye simu. Nina nia ya dhati, sitaki mimi kufanya jambo fulani ya kubeti. Nina nia ya dhati, Mwenyezi Mungu tusiri waliaji billah, sitaki kutoka kuna kudanga kwenye majumba ya starehe kwenda kujiuza. Mungu atanisaidia na Mungu atakusaidia, Mungu akuepushe na midhambi mikubwa mikubwa. Lakini akiona una nia ya dhati, lakini akiona huna nia au hakuna nia, ndio hivyo hivyo.
Na ndio hivyo hivyo, kila siku tuko vile vile, tuko vile vile, kwa sababu nia ya dhati ipo. Imetokea siku moja nikalia au kalia kwa ajili ya Allah, Mungu jambo fulani mimi silitaki baya nalifanya. Nia ya dhati ipo, sidq. As-sidqu sayfu al-muslim, ukweli ndio upanga wa Muislamu hapa kwenye moyo wako. Jambo la nne, vitimbi vya Allah. Tukidharau madhambi, Mungu anakuvuta bakora na kuadhibu. Ndio jambo la nne, makru. Wanaita makru, al-amnu min makri llah. Barsisa tunamjua, Ibn Kathir amemtaja katika sura Al-Hashr. Abada Allah mi'ata am, miaka 100 alimwabudu Mwenyezi Mungu. Barsisa miaka 100, sio miaka 17 wala 18 baada ya kubalehe kafanya ufedhuli baradhuli, alafu baadaye anakuja kumkumbuka Mungu. Miaka 100 yupo ndani ya ibada anamwabudu Allah Barsisa. Lakini kilichomtokea makri alipata kwa Mungu. Tusidharau dhambi. Yaani kule kudharau dhambi ndio jambo la nne. Usidharau dhambi yoyote. Inawezekana Mungu hiyo akakukasirikia akakupindua. Ulikuwa muumini akakupindua, ulikuwa Muislamu safi akakupindua, ukawa mtu unafanya maovu mabaya mabaya, yaani jambo baya likawa kwako kawaida. Barsisa ndio alimkuta. Alifanya nini Barsisa? Alipokuwa mcha Mungu, fa arsala ilayhi maliku zamanihi ibnatahu liyad'u laha. Ibn Kathir anasema yule mfalme wa wakati ule alipoona huyu mcha Mungu sana, mwanawe alikuwa anaumwa, akasema nimchukue mwanangu nimpeleke kwa Barsisa, kwa sababu Barsisa mcha Mungu amwombee dua. Akakubali Barsisa. Ibn Kathir anasema faqala lahu Iblis utrukha indaka al-lailata falamma jaa al-lailu fawaswasa lahu hatta zana biha faqala lahu Iblis uqtulha wa illa fadahatka baina an-nas faqatalaha فأخبر بذلك الملك، فأخبر إبليس الملك بذلك فأمر بصلبه. Alipompeleka huyu mfalme mwanawe aende kwa Barsisa akaombe dua, Ibilisi akaja na wasiwasi wake, akamwambia usimwombee dua sasa hivi, mwache mpaka usiku, huyu ndio muda mzuri wa dua. Alipofika usiku akaja Ibilisi akamwambia inakuwaje bwana, iko hivi na hivi, anavutia, anapendeza, usimwache. Akafanya naye zinaa, akazini naye. Kuna riwaya zinasema alipata ujauzito na kuna riwaya zingine zinasema hajapata ujauzito, lakini alizini naye. Ibilisi akamwambia usimwache huyu, atakufedhehesha kwa watu, ataenda kusema kama ilivyo wanawake hawana siri, nimetembea na fulani na fulani na fulani na fulani na fulani na fulani na fulani, na midume nayo iko hivyo hivyo sasa hivi kama mijike, nimetembea na fulani na fulani na fulani na fulani na fulani, wal iyadhu billah. Atakufedhehesha huyo, usimwache. Akamuua. Alipomuua Ibilisi akatoka akaenda kwa mfalme, akamwambia Barsisa akamuua mwanao. Anasema kamuua. Haya, msulubuni, mwekeni hapa, mwekeni msulubuni. Akasulubiwa. Aliposulubiwa, adhabu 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 adhabu. Afika anataka sana machungu, ameumia sana. Ibilisi akaja. Ibn Kathir alitaja katika sura Al-Hashr. Ibilisi akamwambia man fa'ala hadha bika? Nani anakuambia? Nani anakufanyia hili tendo? Ibilisi anamwambia. Barsisa akamwambia anta. Faman yukhallisuka? Nani atakayekuokoa? Barsisa akamwambia anta. Akamwambia fasjud li sajdatan. Nisujudie sijida moja tu. Moja tu nisujudie. Hajamwambia nisujudie sijida mbili, amtoe. Anakwambia Ibilisi ndio hivi. Hiki kitu kidogo tu. Ndio hivyo. Hiki kitu kidogo tu utafanya mara moja tu. Si utatubia. Ndio Ibilisi huyo. Jambo Mungu akwambia halifai. Wewe mimi nilifanya. Ndio Ibilisi. Anataka kutoka katika manhaji iliyokuwa sahihi, akuleta katika manhaji tahrif. Akuleta katika njia ya kwenda kombo. Sajda moja. Fasajada lahu bil isharati famata kafira. Akamsujudia kwa ishara pale pale aliposulubiwa. Kafiri. Mwenyezi Mungu anakuamrisheni mumswalie mtume wenu Mtume Muhammad. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad wa rasulillah sayyidina Bakr as-Siddiq wa sayyidina Umar ibn al-Khattab, sayyidina Uthman ibn Affan wa sayyidina Ali ibn Abi Talib وارض اللهم عن بقية العشرة الكرام وأزواج نبيك المصطفى وعن أما حبيبك وسجاد الإخلاص والصفا وعن الأنصار والمهاجرين التابعين لهم بإحسان إلى يوم يبعثون. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك من خلقت جميع الأشياء وأمرك بين الكاف والنون. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.